All right, to Kakamega County, where teachers and pupils of Mumbetsa Primary School in Ikolomani in the county of Kakamega are living in fear after a newly built two-story building they are learning in developed a structural weakness. Teachers have complained of trembling of the building when pupils leave their classrooms. The building is currently in use even before it's officially opened due to the bad state of other classrooms in the school. Ikolomani Member of Parliament Bernard Shinali has called on the engineer who approved the building that houses 8 classes to write a report.
Being divided into two parts. Watu walianza kulalamika juu ya makosa kidogo kidogo walikuwa wanaona. Hayo malalamiko yalipelekwa CDF ambao walishughulikia, sababu nikiwa hapa nimeona wakituma watu wao kuja kutafuta hayo makosa na kurudisha ripoti. MP ametuma watu wake nao kuja pia kushughulikia hayo makosa, lakini sasa hatujaelewa ni kwa nini mpaka wa sasa hatujapewa uhuru wa kutumia hilo jengo. Lakini kwa sababu madarasa mengine yana shida, wakati mwingine watoto wameambiwa waingie wakae hapo kidogo. Milango imetengenezwa kwa njia ya kufunguka ikirudi ndani, na kulingana na ushauri ambao ulitolewa baada ya ajali kadha wa kadha kwa mashule, walisema milango inatakana ifunguke ikitoka nje. Kuhusu kutetemeka kwa building, ukiwa kwa madarasa ya chini na watoto wa juu waanze kukimbia wakitoka juu, pengine wanateremka chini, utasikia ni kama kuna mgurumo na mtetemeko mahali. Sasa hiyo yote pengine ni mambo ambayo yanaweza suluhishwa tu na wale ambao ni watu ambao wanahusika na hiyo kazi ya ujenzi.
Tunaomba viongozi wetu hasa MP wetu aweze kuja kulitembelea jengo hili na kuweza kulifungua, na pia aweze kutuma mainjinia wake waweze kuthibitisha kuwa jengo hilo si hatari kwa wanafunzi na hata pia kwa walimu.
Right, let's get some sports good news. The Olympic gold medalist and world marathon record holder Eliud Kipchoge.